Ni kwa Kikamba mnasema makundo. Unaelewa eh? Makundo. Uchawi wa mafundo. Amen. Uchawi wa mafundo. Sasa huyu jamaa leo ni mchawi. Haleluya. Leo ni mchawi kwa sasa, lakini tukitoka hapo sio mchawi tena kwa jina la Yesu. Piga makofi sema amen. Ole wako nisikie ukimuita mchawi. Amen. Sasa mchawi, mtu anapotaka kumtendea mtu mabaya, sawa eh? Mtu anapotaka kumtendea mtu mabaya, ama anataka aifunge na kazi yako, anataka aifunge na ndoa yako, anataka afunge na watoto wako wasisome, anataka afunge kila kitu ambacho kinakupa faida, kinakupa profit katika kila eneo. Yaani anaamua kutenda mambo fulani, anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa maana yeye ana uwezo wa kufunga. Unaelewa? Ana uwezo wa kufunga. Kwa mfano, umeweka biashara hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Kila biashara ya mtu yeyote ambaye hajaokoka nyuma yake ana roho ya shetani. Na hapo huwezi kunitoa. Huwezi kuniambia uko kwa shetani na uko kwa Yesu. There is no neutrality. Hakuna neutral. You must be one of the side. Lazima ukuwe sehemu moja hapo. Huwezi kuniambia mimi najiendai kanisani, huwa nasaidia maskini, huwa natoa vitu kwa watu ambao hawana, huwa natoa chakula nini, huwa natoa mavazi na fedha zangu nasaidia watu, lakini sasa mimi siendi kanisani, natenda mema na sitendi dhambi. Hamna kitu kama hicho. Yeyote ambaye hajampokea Yesu sio mwana wa Mungu, ni mwana wa Ibilisi. Namwambia rafiki yako, kama hujampokea Yesu, wewe tayari ni mwana wa Ibilisi. Pokea Yesu leo. Amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Hakuna kuwa katikati. Hakuna kuwa katikati. Eti leo Mkamba mwanamke na Mkamba mwanamume wazae mtoto, alafu yule mtoto anasema mimi sio Mkamba. Muulize tangu lini? Amen. Ati Mkamba, una Mkamba wakazaa katoto, alafu kakielelea anasema mimi unajua sio Mkamba. Mimi ni Mjaluo pale Kisumu. Tena ni Mkamba. DNA Mkamba, damu Mkamba, tabia Mkamba, sura Mkamba, nywele ya Mkamba. Muulize rafiki yako, unajikataa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vitu vya ajabu kuona mtu kabisa anajikataa. Mimi sio Mkamba. Mama yako anaitwa Mutua, mama yako Mwende, alafu na wewe mimi naitwa Otieno. What a shock. Mtu pale. Ina maana kwamba hajielewi ama iwe kuna tatizo. Kama kulikuwa na mjamii wa rohoni au. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafundo, sema mafundo. Anaenda kwa mganga. Mtu rafiki yako ana biashara pale, anaenda kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji. Kama mtu anataka mume wako ama anataka mkeo, yeyote mmoja, kwa jina la Yesu, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anasema nataka mke wa mchungaji. Tena kutaja hiyo jina tu, fire. Amen. Alafu kanaleta pale tuku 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 tuku. Leta kuku wa kiume. Jogoo. Tafutie kuku wa kiume jogoo yani. Kuna kuku wa kiume au? Jogoo. Tafutie jogoo. Ulete hapa. Ama yai ya jogoo. Tafutie yai ya jogoo. Niletee hapa. Nitakumalizia ile jambo jepesi kabisa. Mbona rahisi? Mbona kazi rahisi? Muulize rafiki yako, hiyo ni kazi rahisi kweli? Amen. Anasema sawa utaleta.
Ama kama una fedha karibia 777, nina jogoo mzuri ako hapa. Mganga mwenyewe anakuuzia jogoo. Haya. Zake za mkataba anakuletea jogoo. Alafu sasa anasema sasa huyo biashara imeenda, ama huyo ndoa yake inaisambaratisha, utachukua mke au mume. Huyo sasa sema anaambiwa unaona hii kamba, nakupa hii kamba. Aha. Kamba inapakwa ile damu ya ile kuku. Unaelewa eh? Inapakwa damu ya ile kuku. Alafu anaambiwa sasa kitu cha kwanza ni wewe tu sasa utafanya haya mambo. Sio mganga, wewe mganga anakuelekeza. Wewe hapo. Naambiwa sasa piga fundo moja. Piga fundo moja. Umefunga akili ya huyo mwanaume. Hata wewe leta fedha nyumbani kwako. Wamama ambao mmeelewa mnanisikia? Umerogwa namna hiyo. Waume wamefungwa akili namna hiyo. Funga asilete fedha nyumbani. Aha. Piga fundo lingine. Funga. Nimefunga hiyo ndoa haitawahi fanikiwa hata siku moja. Piga fundo lingine. Hata wahi somesha watoto wake. Nataka wa kwangu wasomeshwe wao, lakini sio wa kwake. Piga ingine. Kwake hakutakiwi kuliwa nyama. Itakuwa zinakuliwa kwangu. Piga fungu lingine. Nimemchukua mume wake miguu yake. Hata wewe enda kwake akiwa wakati wa kawaida atachelewa nje. Piga ingine. Atakuwa analala kwangu. Alafu anaambiwa nenda ukachimbie kwenye makaburi ama katikati ya mto ama katikati ya msitu mkubwa. Tena na anaambiwa ni msitu yupi, hata kama atagharamika vipi. Kwenye kichukuu, Udhumbi kichukuu, nenda ukaweka kwenye kichukuu, ama nenda ukatupe baharini. Unaona mtu anafunga safari zake kwenye Mombasa, unadhani anaenda Mombasa kweli kwa starehe, kumbe ameenda starehe zake za kutupa uzi, ama sio uzi, ni mtu kabisa na akili zake anatupa, anamezwa na samaki. Sio leo kwa jina la Yesu. Sio leo kwa jina la Yesu. Nataka biashara yake aifunge. Piga fundo pale juu hapo. Hey, funga. Mganga, fanya hivyo haraka haraka. Customer wote nimewafunga macho, hawataona duka yake. Duka yake hawataiona. Funga tena, funga tena. Funga. Atakuwa anauza nikiwa nimemaliza. Nikimaliza kuuza ndio anauza. Ama nikifunga ndio anauza. Piga fundo lingine kidogo. Funga. Hata wewe ipata fedha iliyo juu ya 5,000. Na nyumba nalipa 7,000. Na ya kulala nalipa 3,000. Na chakula kiko ndani. Funga ingine. Hata huyo hona amani. Fundo kama mgonjwa. Unaanza kuumwa mgongo, unaanza kusikia mwili unauma, unaanza kusikia mambo ya ajabu ajabu ndani ya mwili wako, unaanza kusikia kama vitu vinatembea ndani ya mwili, unaanza kusikia yani hauna amani, kichwa kinagonga. Muulize rafiki yako, my friend, unajua kama umepigwa fundo wewe? Uchawi wa mafundo ni hatari. Piga fundo lingine hapo mtu wangu. Akitoka kazini akatwa na mapanga. Pesa yote yote alionayo apeleke hospitali. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mipango yote iliyopangwa gizani ya mafundo ya shetani na wakala wake na wachawi.
Mtoto kake kasiwahi soma, akili yake nimeifunga. Funga ingine. Nyota yake naichukua, haitawahi rudi. Piga ile. Naifunga mikono yake hatawahi pata fedha imfaidishe. Ndio sababu unaona unapata fedha pata potea. Unashika huku inavuka huku, ni kama samaki. Chuma ulete. Yaani umepangiwa roho. Yaani ukipata hausaidiki. Kutoka Monday to Saturday umefanya kazi. Na jioni ukipiga mahesabu unapata uko na negative. Unakuta kabisa uko na negative. Huu ni uchawi ambao wewe unastahili uupasue, uvunje, uteketeze, uharibu, utupigie mbali, uchome moto, uwapasue, uharibu madhabahu zao tunazipasua kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema mafundo hufanyika kwa kitu ambacho ni kama hicho umekiona. Ilikuwa refu, lakini angalia vile iko. Na kila fundo ina maneno yake. Na kila maneno yanayotoka kwenye kinywa cha huyo mganga kuna ile roho ya uchawi sasa. Naelewa eh? Kuna ile roho ya uchawi sasa inaambatana na yale maneno, inasimamia kila fundo sawa sawa na maneno yake. Sasa wewe unahangaika, nimerogwa, nimefungwa, sifanikiwi, sijui sisomi, nikienda darasani naona blackout, machozi inatoka, nawashwa macho, sijui miguu inawasha, sijui mikono, sijui nini inatoa. Kumbe wewe umefungwa, umepigwa mafundo ya kutosha, haufanikiwi, haufunga, haufuki. Lakini leo nimekuletea habari njema za Yesu Kristo, habari za kufunguliwa kwa wale waliofungwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na utuma moto mara popote umefungwa, mara popote umeshikwa, mara popote umewekwa, inaachia moto, achia moto, achia moto. Fire! Moto upenye kwenye nyungu zao, kwenye vichukuu vyao, kwenye matangi yao, kwenye chupa zao, kwenye matangi yao, kwenye chumba chao, kwenye kabati yao, juu ya milima yao, juu ya miti yao, kwenye mito, kwenye bahari, kila samaki aliyemeza inaagiza kwa jina la Yesu apasuke vipande vipande. Sema amen. Sema mapepo, mashetani yaliyosimamia mafundo juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu nayapiga, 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 nayapiga kwa jina la Yesu. Hebu kaa kidogo, haleluya. Kapigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen. Kwa hiyo wakati tunaposema uchawi wa mafundo, tunamaanisha kwamba mtu kuchukua kamba au kitu chochote kile na kupiga fundo. Amen. Anapiga fundo na anakitamkia maneno, alafu roho ya shetani inaambatana na yale mafundo, inaambatana na yale maneno, kwa sababu ni maneno yametoka kwenye kinywa cha mtu aliye na mamlaka ya kishetani. Ametoka kuzimu, ametoka shimoni, ametoka kwenye mapori, ametokea angani, ametokea makaburini, ametokea baharini, bahari ya chini, bahari ya kati, bahari ya juu, pahali popote ametokea huyo, ninaachia moto kwake, na upanga wa Roho upige shingoni mwake, upanga wa Roho upige shingoni mwake, upanga wa Gideoni na upanga wa Yehova ukaangamiza, upanga wa Yehu ukaangamiza, upanga wa Eliya ukawachinja manabii wa Baali. Inaagiza upanga wako sasa, upanga wako sasa, upanga wako sasa, upanga wa Roho, upanga upenye, upanga uende kwa wachawi wote, waganga wote, wachinjiliwe mbali kwa jina la Yesu. Hebu sema na wachinja kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukitaka jina langu niite Wa wachawi. Amen. Majeshi, majeshi. Ukisoma, hebu sema ukisoma. Basi tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 12. Naomba Bugi nisomee Kumbukumbu la Torati